Nyakach, kundi moja la wajane katika eneo la bunge la Nyakach wakishirikiana na baraza la wazee wameamua kuzindua mbinu mpya ya kutetea haki za wajane ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitengwa katika eneo hilo la Nyanza. Hii hapa taarifa zaidi kuhusiana na changamoto wanazozikabili wajane hao.
Wajane katika mkoa wa Nyanza wamechukulia jukumu la kutetea haki zao kutokana na changamoto nyingi zinazowakumba mara kwa mara. Bi Maslin Akoth, mmojawapo wa wajane, wamepigana vita na mshemejia aliyejaribu kumpokonya mali ya mumewe. Kutokana na hali hii, ana masimulizi tele kuhusiana na masaibu aliyapitia hadi pale kundi hili lilipoingilia kati na kumnusuru.
Sasa yeye anaanza tena na watoto tena. Sasa hiyo nikiongea ni vita ndio hiyo. Sasa mimi naamua tu kutoka tena.
Kundi hili la wajane likishirikiana na baraza la wazee wameshughulikia kesi mbalimbali zinazotilia mkazo itikadi za jamii inayolenga kuimarisha hali ya wajane na mayatima katika maeneo haya ya Nyanza. Kesi ambazo zinagharimu muda na fedha nyingi katika mahakama ya kawaida.
I was once chased away from home and I was staying in the shopping center. But their case was so fast. They came to me, they talked to me, and elders went back to the village where I was. They talked to my in-laws.
They have brought to us 38 cases of widows who wanted to be talked to. And I'm happy to say that we have been very successful in many, many, many of them. Only four disappeared that we could not find out.
Mchanganyiko wa mila na desturi za jadi pamoja na mitindo ya kisasa imeashiria kushuka kwa maadili ya kijamii ya asili kuelekea kukandamizwa kwa wasiojiweza katika jamii. Kundi hili linashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwapa wajane usaidizi wa kisheria na kuwajengea nyumba wanaporejea makwao. Hadi sasa zaidi ya kesi 144 zimeshughulikiwa kati ya kesi 210 zilizofikishwa katika baraza la wazee, huku kesi 17 zikiwahusisha wanaohitaji kujengewa makao.